Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Lakini vivyo hivyo tukaelezea kwa wale ambao wamesumbuliwa na afya ya uzazi, kwa akina mama ambao pengine umekaa na mume wako zaidi ya mwaka mzima, aidha hata miaka miwili, aidha pengine hata miaka 5 au miaka 10, lakini bado uko chini ya miaka 45, basi jua kwamba dawa zipo. Tunavyo virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kusaidia juu ya habari ya afya ya uzazi mpaka kupona kabisa. Lakini vivyo hivyo tukaweza kueleza kwa wale ambao mama mmeanza kuhisi dalili za hatari kiafya, kujikuta unawashwa katika via vya uzazi, kujikuta unatokwa na uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi mithili ya maziwa ya mgando. Aidha pengine umeanza kujikuta hata siku zako za kike zinabadilika badilika. Aidha pengine unaanza kujikuta ndani ya mwezi mmoja unaona siku zako mara mbili, au ndani ya miezi mitatu unaona siku zako mara moja tu, na wakati fulani hata unapozipata siku zako zinakuwa ni za maumivu. Tulieleza kwamba ni moja kati ya changamoto ambazo hakika zinatambulika na zinatibika. Kwa hiyo ikiwa pengine wewe umekuwa na mashaka juu ya habari ya afya yako, basi waweza kutupigia moja kwa moja katika nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za ushauri, namba za simu, nambari wezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Zaidi ya yote, leo tutaenda kuzungumzia habari ya afya ya uzazi. Zaidi ya yote, najua wazi kwamba wapo baadhi ya wengi, hasa wakina baba, hawajui kwamba baba anaweza kawa hawezi kuwa na mbegu ya kutosha kumsaidia mwanamke kushika ujauzito, na ikiwa sasa katika familia mwanamke hajashika ujauzito, basi wamekuwa wakitengeneza lawama nyingi na pengine kuhisi kwamba labda baba huyo anaweza au mama huyo ndiye anaweza kawa ana matatizo. Na ndiyo maana nikashauri, ikiwa kwamba mmeoana katika familia ujauzito haupatikani, ni vizuri wote muweze kufika kliniki, hata baba aweze kufika, mama muweze kufika pamoja, ili kuweza kufanyiwa uchunguzi na daktari aweze kuwapatia maelekezo ya jinsi na namna ambavyo mnaweza mkapata tiba kwa pamoja ili kuepukana na tatizo hilo. Kwa nini naeleza hivi? Ni mambo ambayo tayari katika kazi zangu, maana kazi hii ya tiba nimeifanya takriban huu ni mwaka wa 10, na ninamshukuru Mungu kwamba tunazo shuhuda za wengi ambao wametufikia kwa shukurani baada ya kuwa wamefanikiwa, na wengi wao pia wakiwa wanaendelea kuwaleta wateja wengine au wagonjwa wengine kwa ajili ya kupata huduma katika kliniki zetu. Wengi wengi ambao waliweza kutufikia, hasa wakina mama, walitufikia wakiwa wamefika vituo vingi vya afya, wametumia madawa mengi tofauti tofauti juu ya habari ya afya ya uzazi, lakini hawakufanikiwa kupata tiba sahihi ya kuweza kuwasaidia kushika ujauzito. Sasa wanapofika kwetu, tunapowaingiza katika mifumo yetu ya vipimo, maana tunavyo vipimo vya tofauti kidogo ambavyo vimekuwa na utaratibu wa tofauti sana, na ndiyo maana wengi ambao walifanikiwa kufika katika kliniki zetu wametuletea shuhuda nzuri na wameweza kufanikiwa kabisa. Unakuta kwamba tunapoingiza katika vipimo vyetu tunakuta kwamba kuna utofauti aidha mdogo katika upande wa baba na kuna utofauti wa matatizo kidogo katika upande wa mama. Sasa matatizo yale yanapounganika kwa pamoja, basi ndiyo yanatengeneza tatizo kubwa na yanasababisha mwanamke asiweze kushika ujauzito. Ila ikiwa mwanamke huyo anaweza akakutana na mwanamume ambaye hana tatizo lolote kabisa, anaweza akashika ujauzito. Na ikiwa baba huyo atakutana na mwanamke ambaye hana tatizo lolote kabisa, na yeye pia anaweza kumsababishia yule mwanamke kushika ujauzito. Lakini hawa wawili wanakuwa hawawezi wao kama wao kutengeneza ujauzito, kwa sababu tayari kwa baba kuna kasoro ndogo, kwa mama kuna kasoro ndogo, zinapoungana pamoja tayari inakuwa ni kasoro kubwa, na sasa inaanza kujitokeza katika habari hiyo kwamba sasa ujauzito unakuwa haupatikani kwa wakati. Hiyo ilijitokeza tulipompokea dada mmoja na baba mmoja kutoka pale Temeke, ambao wao walikuwa wamekaa kwa muda mrefu, huku baba akiwa na shuhuda kwamba ana mtoto wa nje. Yani kabla ya kuoana na yule mwanamke, Yeye alikuwa tayari ana mtoto wa kike kwa mwanamke mwingine. Lakini pia yule dada naye aliwahi kupata mwanamume akawa na watoto wawili. Sasa wameoana pamoja, ujauzito haupatikani, mama hashiki ujauzito tena. Lakini katika harakati za kufika katika vituo vya kawaida hivi vya tiba asili, basi unakuta wanatumia, mama anatumia madawa, mama anatumia madawa, lakini hafunguki, yani hashiki ujauzito. Lakini walipofika kwetu tukawakalisha chini, tukawaelekeza na kuwashauri kwamba hapa inatakiwa wote wawili muweze kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu inaweza ikawa kwa upande wa baba kuna kasoro ndogo na kwa upande wa mama kuna kasoro ndogo pia. Sasa zinapokuwa zimekuwa pamoja inakuwa ni kasoro kubwa. Na ndio maana unakuta kwamba baba tayari ana history kwamba amewahi kumpatia ujauzito mwanamke na mtoto yupo. Lakini mama pia tayari aliwahi kupata mwanamume na ana watoto wawili, lakini mlipooana hapatikani mtoto au hashiki ujauzito mwanamke. Na ndio maana tulivyoanza kuwafanyia uchunguzi tukabaini hayo, tukawapatia wote dawa za kawaida tu, na wakaweza kujikuta ndani ya miezi miwili wakatupatia majibu mazuri kwamba wamefanikiwa, na ni furaha kwa sababu hata pia katika ujauzito wao aliweza kushika ujauzito wa watoto pacha. Ni Deusi Daniel ambaye nadhani wakati fulani nilipokuwa nikiongea katika media alijitaja waziwazi kwamba mimi niko tayari popote niweze kutoa shuhuda. Anaitwa Deusi Daniel, anatoka pale Temeke na mme wake anaitwa Maua. Nadhani wakazi wa Temeke pale mtaa wa Mango wanawafahamu vizuri, ambapo wameteseka na wamehangaika juu ya habari ya afya ya uzazi, lakini walipofika kwetu wakafanikiwa kushika ujauzito na wakapata ujauzito wa watoto pacha. Na ndiyo maana nikaweza kuwashauri wale ambao wamekuwa mkiteseka juu ya habari ya afya ya uzazi, si salama na si vizuri mwanamke pekee kuweza kuwa anapata dawa, ni bora wote mkafanywa uchunguzi. Kwa bahati mbaya, hususan hasa hivi vituo vya tiba asili vya kawaida huwa madawa ni bei kubwa na unakuta ni madawa mengi. Sasa anaweza kawa analipia, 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 anatumia dawa bila vipimo, kumbe unamtibu hana tatizo kabisa, na tatizo lake pengine lilikuwa ni la kawaida sana, dogo la kuweza kujitibia katika hatua za kawaida. Kwa hiyo ni washauri tu, labda pengine wapenzi wanandoa, ikiwa pengine mmekuwa na changamoto katika habari ya afya ya uzazi, jua kwamba zipo sababu nyingi tofauti tofauti zinazoweza kusababisha ujauzito usipatikane kwa mwanamke. Moja ya sababu hizo ni mwanamke kutokuwa na uwiano sahihi katika uwezo wa homoni zake za kike. Homoni kama haziko vizuri, ndipo hapo utaweza kujikuta siku zake za kike zinabadilika badilika. Aidha katika mwezi mmoja anapata mara mbili, au katika miezi mitatu anapata siku zake mara moja. Katika hayo matatizo anaita hypermenorrhea au dysmenorrhea, yani vyanzo viwezavyo kusababisha na maradhi ya chango. Lakini vivyo hivyo zipo dalili nyingine kama kujikuta mama unawashwa katika via vya uzazi, mama unatokwa na uchafu mzito mweupe katika via vya uzazi mithili ya maziwa ya mgando. Wakati fulani mama unapoteza hamu ya tendo la ndoa. Mama unaanza kujikuta kila wakati unapoenda hospitali unaambiwa una UTI. Japo wengine wamekwisha kupima hata mirija, anaambiwa mirija yake ya uzazi imeziba, au mwingine anapima mirija anaambiwa mirija iko sawa, kizazi kiko sawa, lakini hashiki ujauzito. Vyote hivyo ni changamoto ambazo hakika ikiwa utafanikiwa kutufikia Fadhaget Nutrition Science, tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili juu ya habari ya maradhi ya namna hiyo mpaka uponyaji. Zaidi ya yote, ikiwa wewe ni msikilizaji mpya au mtazamaji mpya, ikiwa unatamani kupata ushauri kutoka katika huduma zetu, unaweza ukatupigia katika nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba, iliyopo hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.